Mfumo wetu wa elimu sasa hivi tunaweza tukauita ni 7 4 2 3 plus. Miaka 7 ni elimu ya msingi na ndio elimu ya lazima. Miaka 7 sasa hivi ni elimu ya msingi na ndio elimu ya lazima. Ukimaliza darasa la 7 usipoenda shuleni, mzazi hafukuzwi, hakimbizwi. Mtoto akifaulu tunakufuata, mbona humpeleki darasa form 1? Lakini kwa kweli compulsory education Tanzania ni miaka 7 tunavyotekeleza sasa hivi. Kwa hiyo ni 7 4 2 3 plus. 3 plus baada ya form 6, kama unaenda chuo kikuu unaweza kusoma miaka 3 au zaidi. Na sera ya nchi iliyopo, acha mapendekezo yaliyopo mezani, sera iliyopitishwa 2015 ambayo ni sera ya elimu na mafunzo ya 2014 inasema mfumo wetu wa elimu utakuwa ni 6 4 2 3 plus. Manake ni kwamba 6 6 ni elimu ya msingi, halafu 4 elimu ya sekondari, halafu 6 jumlisha 4 ndio unapata elimu ya lazima, kwamba mtoto lazima akae shuleni miaka 10. Baada ya hapo anaweza akaenda form 5 na form 6 akaendelea kwenda chuoni. Sasa mapendekezo yaliyopo kwenye toleo la 2023 ni kwamba elimu yetu mfumo wake structure itakuwa ni 1 in bracket elimu ya awali. Tumeweka in bracket kwa sababu discussion kwamba can we make it compulsory? Tunataka tukisema compulsory it has to be feasible na iwe itekelezwe, kuliko tena kwenda kama sera ya elimu na mafunzo 2014 imetoa structure ambayo haikutekelezwa ikabaki kwenye makaratasi. Kwa hiyo preschool tumeweka kwenye bracket ni elimu muhimu, tutatamka ya lazima tutakapowekeza miundombinu na kila kitu ili kusema ni ya lazima, basi tuwe na uwezo wa kupokea kila mtoto anaingia pale. Baada ya hapo kuna 6 4 2 stroke 3 3 plus. Manake 1 preschool ni preschool ambayo ni muhimu na serikali inawekeza kila shule sasa hivi lazima tujenge preschool. Lakini 6 ni elimu ya msingi. 6 ni elimu ya msingi. 4 secondary O level. Elimu ya lazima ni ile 6 plus 4. Kila mtoto lazima asome mpaka form 4.
Kuja kuwasikiliza, na lengo letu kuu kusikiliza, tupate kufahamu changamoto ambazo mnazokabiliana nazo, lakini tuweze kukaa kwa pamoja kujadili changamoto hizo na kutafuta namna bora, namna gani tunaweza kutatua changamoto, lakini namna gani tunaweza kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Ndiyo lengo la kikao hiki. Kwa hiyo leo kuweni huru, kikao hiki ni cha kwenu, na sisi tutakuwa wasikilizaji sana kuliko wazungumzaji.
Mimi nimesimama hapa kwanza kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo ofisi ya Waziri Mkuu inao wajibu mbali na mambo mengine mengi, inahusika zaidi na masuala ya makuzi na malezi ya vijana, na tumejikita katika kuangalia masuala ya kuwafanya vijana wawe tegemeo kwa taifa lao, kwa sababu tunatambua vijana ni nguvu kazi ya taifa. Katika maandalizi mazuri ya taifa lolote katika masuala ya kiuchumi, iwe masuala ya elimu, lazima kijana aandaliwe vizuri. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi leo meseji yangu itakuwa kwenye eneo moja tu la kuhusiana na masuala ya majadiliano kazini. Tunazo sheria ambazo zinahusika kwenye shule zetu. Huku mnafanya kazi nzuri sana, mmekuwa mkitoa mchango mkubwa, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana hayo heshima kubwa sana kwenu na anapongeza kazi kubwa ambayo mnaifanya na mchango wenu mkubwa, na ndio maana Mheshimiwa Waziri akaona umuhimu wa kuja kuwasikiliza.